Almuhimu, Sheikh Rabi' aliwahi kwenda da'wa India, akakaa muda kule kufundisha. Ataja kuwa siku moja apita kwa msikiti wa makhurafi hawa waabudu wa mizimu, ubadul qubura. Akipita pale kuna kaburi, jamaa waomba maiti. Kisha wajua kule India kuna msikiti sijui nyumba, na kuna maabadi ya wale mabudha waabudu sanamu, na pale wale waabudu sanamu. Sasa akawa yuangalia, kwa mfano hawa waabudu wa makaburi wakataka kuwalingania wale wawe Waislamu, akawa yosema mimi na wazaidi, watawaambia nini wale? Sio muelewa nazungumza nini? Wale waomba kupitia sanamu, yule sanamu wao waitakidi ni binadamu aliishi, ni walii wa zamani, si ati waabudujiwe tu hivi vya yale majina yale ni watu waitakidi waliishi, walikuwa watu wema, saints, mawalii kwao. Na hawa kweli hawakutengeneza sanamu, lakini wamejenga lile kaburi, waomba kupitia yule maiti. Sasa sema mimi najiuliza, hawa watawalingania hawa vipi wakinaishe kuwa hii ndio dini ya haki na ile ya batil? Si umeelewa tofauti iko wapi hapa? Huyu aabudu kaburi au aomba, si nyinyi mwakimbia Yesu tuabudu, mwaomba kupitia maiti, tukubali. Ndio muona muntoka hapo. Pia hapo shirki bado. Yaani nyinyi mwakiri kwa sisi kama Abu Jahal bwana. Tuko kama, lakini tuko kama Abu Jahal sisi. Ndivyo Abu Jahal alivyokuwa akiabudu nyinyi. Akuwa akiomba kupitia Lata na Uzza na Manata. Nyinyi mwaomba kupitia hao maiti wenu. Mutawalingania vipi mabudha muwakinaishe kuwa bwana wewe usiombe kupitia Krishna, wewe njoo uombe kupitia Badawi? Yule atakwambia kwani huyu Badawi ana ubora gani kuliko Krishna? Krishna wangu bora kuliko Badawi. Mwanze kushindana sasa, Badawi Krishna, Badawi Krishna. Mkae basi, mfanyeni hivi, unganeni, muendelee pamoja, manake nyote wamoja. Ni tu hamjafikiria tu, lakini nyote mko sawa. Huyu anayeabudu kupitia Krishna na mwingine aabudu kupitia Bagharisha, kullu wahid, kullu wahid, la yadhakuna alaykum, kullu wahid, wote ni mmoja tu. Huyu ni mushrik na huyu ni mushrik, la farq. Ni hivyo hivyo tu. Wewe unaona tofauti wewe? Alete tofauti tukusikie. Kama kuna khurafi wanaweza kuweza tofauti baina yao wawili, alete. Atasema lakini lile sanamu na ili kaburi. Ngoja tukupe hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad. Kumbe pia kaburi laweza kuwa sanamu, eh? Umesikia hadithi hii? Hajinasueni hapa, unasuki hapa mpaka umwabudu Allah peke yake, muombe Allah peke yake bila ya kupitia kwa maiti yule wala yule. Na ikiwa ni kutawassal, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha njia, ziko njia za kisheria, mbona mwaziwacha zote za kisheria mmoja kufuata hizi? Yani wewe huwezi kumuomba Allah subhanahu, walillahi alasmaul husna fad'uhu biha, muombe Allah kupitia majina yake matukufu. Amekwambia hivyo, si ndio? Na katika Qur'an wapata mara ngapi? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Sema hivyo. Hii njia huitaki wewe, wataka zako wewe ulizozitunga wewe za kishirikina. Waweza kwenda kumwambia mtu mwema aliyekuwa hai akuombee dua? Naam, sheria imekuruhusu. Masahaba walikuwa wakija kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ud'u Allah lana, hiyo si shirki. Akifa tu kusha, inqata anhu amaluhu. Sasa pale ukienda pale uenda kufanya kitendo ambacho wakifanya washirikina, huna tofauti na wao. Sasa mtu aweza kushangaa, mbona akiwa hai yafaa kumwambia mtu niombee dua, mbona akifa haifai? Kwa sababu sheria ndivyo ilivyosema kuwa akiwa hai muombe yule, waweza kumwambia niombee dua yule mtu ambaye umuitakidi kwa huyu ni mtu mwema. Lakini akifa sasa, hatari yaja hapa. Yule maiti yule Nyinyi mmempa sifa katika sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa gani? As-Sami', mwenye kusikia maombi ya waja wake, mwenye kuwasikia waja wake. Kivipi? Nitawapeni mfano wa kiakili muelewe. Kwa mfano, mmekuja watu 10, mmoja atoka Ufaransa, hajui Kiswahili wala Kiarabu, mwingine atoka Ujerumani, mwingine atoka Ujapani, mwingine atoka Ghana, mwingine atoka Kenya, Mambrui ama Mombasa, Lamu, hizi hizi nchi sehemu zetu za pwani hizi, bimaana azungumza Kiswahili. Na mwingine atoka Yemen, Hadhramut kule, azungumza Kiarabu, si ndio alikojaa kule. Na mwingine atoka huko Ecuador, na mwingine atoka Brazil. Tuwapa na wa Jamaica pia, mwampeni nyinyi wapenda sana Jamaica. Pia mmoja tuwaletee kutoka Jamaica. Yani watu 10 kutoka nchi hizo mbali wazungumza lugha tofauti tofauti. Kisha wakaja kwenye hilo kaburi mnaloliitakidi hao watu 10, kila mmoja azungumza lugha yake, Mchina, Mjapani, Mjerumani, Mfaransa, hivyo. Kisha kila mmoja akamfikishia yule maiti jambo lake ili atawasali, sawa? Simsema kutawasali, amfikishie yule maiti, amwambia mimi niombee jambo fulani na mimi niombee jambo kupitia kwake, sio? Kila mmoja akazungumza lugha yake. Tuuliza swali, yuwawasikia na yuwawaelewa? Alivyokuwa hai Kiingereza hajui. Maana drop out, katoka na sari school pia hakwenda, hana lolote ajua Kiingereza, sembuse Kifaransa ama Kijerumani, na kuna lugha nyingine utafikiri wala njugu. Wallahi, yani hujui huyu mtu yuwazungumza ama, lakini wao waelewana. Na nyingine utafikiri waonja mchuzi, kila mmoja na ya kule South Africa kule Wazulu wale. Tuwauliza swali, enyi makhurafi, yule maiti awaelewa hawa? Umeelewa ile swali? Ukisema hawaelewi, sasa tunakumwombea nini sasa? Na hamna budi mtasema nyinyi awaelewa, ama yule ni Mungu wa Waswahili tu, ha? Yule maiti wa Waswahili, sio Wajerumani akatafuta Mjerumani, ha? Nyinyi mwaitakidi kuna watu watoka watokako waja pale na lugha zao waja kumwomba. Sasa bado sijamaliza mimi mfano, eh? Hao 10 ikafika wakati mmoja wako pale kwenye ile kaburi, kila mmoja aomba chake kwa wakati wake, ule ule wakati mmoja, ule wakati mmoja, nyote, kila mmoja, yule aomba nyumba, yule aomba gari, yule aomba hiki, yule aomba kile, yule aomba hiki, yule aomba mke mwema, yule aomba, kila mmoja aomba chake kwa wakati mmoja. Awasikia yule na iwajua kila mmoja yuomba nini. Alivyokuwa hai walikuwa waja Waswahili wawili tu, hao wakwetu wenye mdomo mrefu hao. Panya panya panya, hebu nyamaza, mwanzo namsikiza huyu. Wawili hawezi kuwasikiliza kwa pamoja, hao 10 na ashakufa. Afala taqilun, afala taqilun. Hii kitu itaka akili tu ndogo ya kuzaliwa. Ndio nawaambia wenye akili kubwa waelewa haya, wenye akili ndogo hawaelewi mwenye, hawaelewi wenye akili ndogo. Hata ukiitwa mufti utakuwa akili yako ndogo ukiyakubali haya. Wenye akili kubwa washaelewa kwa hapa kuna upuzi hapa, hapa kuna upuzi hapa. Yule asema ching chong, yule asema bonjour, yule asema khirki, wote wasikilizwa hapo. Alafu kila mmoja kama nani aliye na sifa hiyo peke yake, ambaye amesema law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni. Ona, wa mwanzo mpaka wa mwisho, watu kwa majini wakasimama katika uwanja mmoja wakamuomba Allah, yuwajua kila mmoja ameomba nini. Hiyo sifa ni ya Allah peke yake, peke yake, hakuna anayemshiriki katika sifa hiyo, As-Samia. Sasa nyinyi hiyo sifa mshampa yule, ndio maana ikawa ni shirki. Umeelewa sasa shirki ingia vipi? Hii ni shirki katika al-asma was-sifat, asli yake. Shirki ya kuomba maiti ni katika al-asma was-sifat.
Mtu kushangaa sasa hii shirki yaingia hivi, mmeelewa sasa vile yaingia shirki hapa, shirki yaingia hapa. Mmempa sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala.